Hey, I think the world is getting to an end. Ni kama dunia inaisha. It is ni kama dunia inaisha. Huwezi fanya vitu kama hizi kwa mtu mwenye mmekuwa mkiishi na yeye, mtu mwenye ati tuseme unampenda. Why do such a thing? There is this guy anajiita Elias, eh? Elias Njeru. Eh? Ndiye alikuwa amepewa chairman, eh? Wa development pale JCM. This guy sijui kama ni mshetani ameingia ndani yake ama ni nini. Eh? How can you cut? Yaani unakatakata mtu mikono hivi, unakatakata ni kama unakata sukuma. Jameni, for sure, what is that? Hiyo ni nini? And yet wewe uko pale, you are trying to lead others, eh? Waweze kuingia katika njia ya Mungu, na wewe ndio unafanya hizo vitendo zenye hazifai, and you want others to follow you. What is that? Elias. Hey, this is a devil bwana. Huyu ni kaa shetani bwana. Huwezi, mtu mwenye ako na akili timamu huwezi fanya vitu kama hizi. Haiwezekani kitu kama hiyo bwana. So guys, there is this guy ambaye anaitwa Elias. Sijui Elias Mutugi Njeru wa JCM alikuwa amepewa docket ya development pale hivyo kwa kanisa. This guy amekatakata bibi yake mikono, anaitwa Shiko. Amemkatakata mikono bwana, ni kama sijui nini bwana. I think justice inafaa ipatikane kwa huyu madam bana Shiko. Saizi Shiko penye yako saizi, she is in the hospital, fighting for her own health pale hivyo. Anajaribu kuponya pia ile majeraha pale hivyo yenye ameweza kukatakatwa ile mikono. Na ukiangalia bana venye huyu jamaa amefanyia huyu dem bana, si vizuri hata kidogo. Ai, wanaume, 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 what is this? Nini hii? Hata kama mmekosana mtu mmepigana vita inakaa namna gani, that person doesn't deserve such a cuttings bana. Hafai bana vitu kama hizo. Totally bad, totally bad. Saizi amejificha, anafikiria hatafikiwa. Kwanza hata inafaa akipatikana kwanza afanyiwe justice kwanza, huyo Shiko apate justice yake kwanza. Totally bad bwana. I really feel for that lady. I really feel for that lady. Mtu mwenye hakuwa na mambo na mtu, hata kama mmekosana, ndio familia watu wanakosananga. Mnapitana kwa maneno, mnafanya nini, but haiwezi kufika extent mpaka tu sasa unaanza kukatakata mtu mikono. Instead ufika kwa kiwango kama hiyo, let her go, wacha atoke aende kwenye anaenda, but aende akiwa mzima, aende akiwa mzima. Love haiwezi ikakuhurt bana, love haiwezi ikakuhurt. Kama amekukosea na unaona ya kwamba you don't want to stay with her, You better let her go, atoke aende shughuli zake, instead ya kumuumiza, kuweka injuries zenye hazitawahi pona. By the way, hizi zenye amekatakatwa hizo hazitawahi pona, hazitawahi pona. Mahali penye umeweka mark, hiyo mark haitokangi hata kidogo. Huyu mtu umemkatakata, umemuumiza, mikono yake haitawahi rudi vile ilikuanga. Why do that? Kwa nini ufanye kitu kama hiyo? And yet you call yourself a leader. Mpaka nilikuwa nimeona pale hivyo, oh, ukitangazwa kwa watu wewe ndio chairman, eh? Wa development pale hivyo JCM, and you can't even respect yourself. You can't even respect the position that you have been placed in. Umelea ndevu, kumbe hizi ndevu ndizo akili yako, hauzitumii vile inafaa. Akili haziko upstairs, ziko kwa ndevu. Hey, this is totally bad. This is totally bad, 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 bad. Hata ni kweli, Bwana Ben venye alikuwa anasema wengine wakilea kuku, wakilea ng'ombe nini, wewe unalea ndevu. Ndevu zikupeleke wapi? Hizi ndevu ndio zinakupatia ujinga yote yenye unakuja kufanya mpaka kwa mtoto wa wenyewe. Why do this? Mbona ufanye kitu kama hii? This is totally bad. And I know that wherever you are, lazima utakuja kutokezea, na I know sheria itakuja kuchukua mkono wake ideal na wewe. Mahali penye uko, you can't hide forever. Kwani unafikiria tukufanya hii dunia unaweza jificha wapi? Utajificha chini ya maji kama samaki, kuwa unachezea pale chini ya maji, utakuwa unatokea juu usipatikane. Wherever you are hiding, lazima utakuja kupatikana. Na I know that justice lazima itakuja kupatikana kwa Shiko. Hiyo kukatakata haiwezi potelea tu hivyo bure. Uumize tu mtoto wa wenyewe bure. Badala ungemwambia tu atoke mara moja, humpendi, hutaki, hata kama mtu ako na makosa aina gani, he or she doesn't deserve such a action. Haifai hata kidogo.
Totally, yani umefanya makosa mbaya tu kabisa. Hmm? Umefanya makosa mbaya tu kabisa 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 kabisa. Ulikuwa umerespektiwa kwa hiyo docket yenye ulikuwa umepewa pale, lakini sasa umeharibu kila kitu, umejikosea, umekosea wale wengine na umekosea Mungu pakubwa kabisa. Mtoto wa mwenyewe saizi ana fight maisha yake pale hivyo kwa hospitali kwa sababu ya ujinga yako, kwa sababu ya upuzi wako wewe Elias. Vibaya kabisa, vibaya kabisa kabisa kabisa. Ile punishment yenye inafaa upate pale ni ile punishment kubwa tu kabisa. Kwanza inafaa upelekwe mahali ufinywe tu kabisa, because that's totally bad. Vibaya kabisa, vibaya kabisa. Hmm? Ladies, ladies tafadhali, ikifika kiwango kama hiyo, mkiona mmekosana na mtu, kwa sababu huyu Elias pia alikuwa amethreaten this Shiko. Hmm? Ati atamuua, alikuwa amemthreaten kumuua, so he was doing this akitaka kummaliza kabisa, kwa mtu mwenye anakukatakata hivyo, anakukatakata hivyo, hakukatakati ati akubakishe, anakukatakata akuumiza, akumaliza kabisa. So he was doing this because he wanted to finish this lady kabisa, alikuwa anataka kummaliza. Huwezi kata mara moja hivi uone damu inatoka tena unaendelea kukatakata hivyo, unaendelea kukatakata. What does that mean? Si inaonyesha tu seriousness ya kumaliza huyu mtu. So Elias alikuwa serious, alikuwa anataka kumaliza this lady, na ni kitu ambacho alikuwa amepanga, because there's no way you can just wake up and start doing such a thing without planning of it. Hmm? Lazima kukuwa na ile mpango, leo nitafanya hivi, nikiamka nitafanya hivi, hata kama kweli mtu amekukosea. Ai, huwezi raukia tu mtu hivyo vile unaraukianga sukuma, kwanza kuikatakata sukuma hapo hivyo, tunakatakata tudogo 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 kila sehemu, ni kama mtu yani hana dhamani hata kidogo. Hmm? Kama ameshaisha dhamani katika maishani mwako, mweke kando, wacha kuondokee, arudi kwa wazazi wake ama arudi kwa shughuli zake, na wewe ukae kwa shughuli zako, ukae kwa shughuli zako, life iendelee hivyo hivyo. Hmm? Ukae peke yako vile mtasumbuana na mtu hivyo, vile utaumiza maisha yake. Hmm? Lakini si kukuja kuharibia mtu yule mwingine maisha yake. Sasa umemweka kwa condition nyingine, haitawahi pona. Atakuwa anakaa hivyo vilema zikiwa kwa mdomo hivyo, kwa mikono hivyo. Hmm? Anaziona hivi. Unafikiria hiyo ni kitu inakaa aje? Hmm? Elias, Elias, you are a devil. Ai, wewe ni shetani bwana, you are a devil. Hii si tafadhali. Hmm? A devil, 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 devil. Totally bad.